Lakini pia jambo hili tunaweza tukajifunza pia kutoka kwa wengine na kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayetaka watu wake wapate kuweza kuwa wakarimu. Yaani roho ya ukarimu ni ya muhimu sana, ni kitu kizuri sana. Na ukisoma katika maandiko humu, tutakwenda kugusa hatua mbalimbali, utaona jinsi ambavyo wewe kama Mkristo, baba au mama, binti au kijana, mtumishi wa Mungu mwenzangu wa Hebron, tunapaswa kuwa na tabia ya ukarimu. Tabia ya ukarimu ni tabia ambayo tunajifunza kutoka kwa Baba yetu au kwa Mungu wetu. Maana mwanzilishi wa kila kitu, muumba wa kila kitu ni Mungu. Na Mungu aliumba kama ambavyo anavyotaka yeye mwenyewe na alivyotaka mwanadamu aweze kuwa na tabia ya uungu. Na maandiko yanatueleza kwamba mahali pengine kwamba nyinyi ni miungu wadogo wadogo. Wewe mahali pale ulipo ni Mungu mdogo. Sasa kama ni Mungu mdogo, unataka uwe na tabia ya Mungu mkubwa aliyekuumba, aliyekuchagua, aliyekuweka katika mahali pale ulipo. Hali ambayo Mungu anaitaka aweze kuiona kwako. Na hii ndiyo kazi kubwa sana ambapo Mungu anatafuta na anataka watu wakarimu. Tumesema mtu mkarimu ni mtu yule mwenye tabia ya kuweza kujitolea au kutoa kwa ajili ya watu wengine. Na leo katika kanisa, Bwana Yesu alifundisha siku moja habari za kuwa wakarimu, hata kuwakaribisha hata maadui zetu. Amen. Hatuna sababu ya kuwachukia maadui zetu. Tunaweza tukawaombea, tukawakarimu katika maombi, na tunaweza tukatoa kitu kwa ajili yao hao maadui zetu. Naona amekufanyia mabaya, wewe mlipe kwa mema. Tenda yaliyo mazuri, tenda yaliyo mema, mtendee, alafu mwachie yeye mwenyewe. Unaweza ukaona kabisa kwamba mtu ambaye alikuwa adui anakufanyia mambo mabaya, lakini wewe umemkarimu, umemfanyia mambo mazuri. Alitarajia kwamba labda wewe utajibu yaliyo mabaya, labda na wewe utajibu ya mapigo juu yake. Unaona, utajibu yaliyo maovu juu yake, lakini anakuta ya kwamba wewe huna hilo, bali unatenda yaliyo mema. Yesu akiwa msalabani anasema, Bwana uwasamehe. Mtu mmoja alikuwa anapigwa kwa mawe, Stefano. Mawe anadundwa, mawe anapigwa mpaka anakata roho, lakini bado anasema, Baba ufanye nini? Uwasamehe, maana hawajui wanalolifanya. Kwa hiyo anawaombea. Kwa hiyo tunaona roho ya ukarimu ni roho ambayo tunapaswa kuwa nayo kanisa. Na tukikosa roho ya ukarimu, hatutaweza kufanya jambo lolote la ukarimu kwa Mungu au kwa jirani yako. Mpende Mungu wako kama unavyojipenda. Na wa pili, mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako. Kwa hiyo kama huna roho ya ukarimu ambayo ndani yake na upendo, hutaweza kumpenda Mungu na hutaweza kufanya ukarimu kwa Mungu wako. Kwa hiyo ili tupate kuweza kuwa safi mbele za Bwana na ili tupate baraka mbele za Bwana, kanisa la Bwana, tunahitaji watu wa Mungu kuwa wakarimu. Kuwa wakarimu. Na hapo ndipo utakapoweza kuziona siri za Mungu. Kwa mfano, tunaona katika kitabu cha Mwanzo, tunaona habari ya mtu mmoja anaitwa Abraham. Huyu Abraham alikuwa ni mtu wa Mungu mwenye tabia kama sisi. Alikuwa amezaliwa na baba na mama yake, na aliishi katika nchi ile, Mpaka Mungu alipomwambia toka kwenye nchi hiyo, nenda katika mahali pale nitakapokubariki. Sasa baraka zinaanzaje? Baraka zinatakiwa mtu awe mkarimu. Ukiwa mkarimu ndipo hapo baraka za Mungu zitashuka na kuwa juu yako. Kuna watu wengi wameshindwa kuwa na baraka za Mungu. Wanajiuliza, mbona kuna wengine wanafanikiwa? Mbona kuna wengine wanabarikiwa? Mbona kuna wengine wana maisha yaliyo mazuri? Kwa nini Mungu hakukuumba wewe uwe na maisha ya tabu, uwe na maisha ya shida, uwe na maisha si ya namna gani? Hata mtu mmoja anayeitwa huyu nani? Ayubu. Ayubu alikuwa mtu safi kabisa, alikuwa mtu mkarimu na nini. Pamoja hayo, majaribu yalipokuja kwa Ayubu yakamfanya Ayubu adhofike, hata mali na kila kitu, watoto na kila kitu kikaisha. Hapa tunajifunza, tunaona wazi ya kwamba shetani hapendi kuona wewe unakuwa na roho ya ukarimu. Nini alichokuweza kukifanya? Maana hata alipotembea tembea akamwambia, si Mungu namlinda kwa sababu ya mali ambazo umempa. Maana Mungu anataka watu wake wawe na mali, wasiwe masikini. Jumatano tulikuwepo hapo tukajifunza habari hiyo ya kwamba hatutakiwi kuwa masikini. Amka kwenye usingizi, fumbua macho yako, angalia fursa za kazi, angalia fursa za biashara, angalia fursa, maana Mungu mkono wake upo na mtu atakayefanya kazi, na si kwa ulegevu. Fanya kwa nguvu, Mungu atakubariki mkono wako. Achana na yale mawazo. Kuna mafundisho ya ovyo ya mashetani, mafundisho ya manabii wa uongo. Anakuambia eti wewe nenda kaote tu, utasikia gari imekuja. Gari inakuja bila nini? We. Ha? Utaona tu mahera hata wale Waswahili bwana. Ameshachukua namba yako, wameshakuchunguza, wamekuona jinsi ulivyo, atakwambia wewe hebu nenda tu. Utaona wameshachukua namba yako, wanakutumbukizia mle hela. Ukifika kule unakuja hapo unasimama madhabahuni na nini? Na si unabii, una ushuhuda wa uongo. Alipoomba nabii hapa, aliponipaka mafuta, alipokwenda mahali nilipokwenda kule nyumbani, nikasukia pesa zinakuja. We hapo umeliwa mpendwa. Ama sivyo ziko pesa za majini. Amen? Ziko pesa za majini, za majini. Kwa nikutana na mtu mmoja mahali fulani, tulikuwa nimekwenda kushuhudia Dar es Salaam miaka fulani. Anasema mchungaji, yani pepo wapo na wafanya. Na mimi nikasema ndio, kwani Biblia inasema uongo? Pepo hakuna? Pepo wapo, majini wapo, wachawi wapo. Mimi nakiri kabisa wazi, na Biblia nakiri wazi kwamba wachawi wapo, mapepo yapo, mashetani yapo. Naam. Sasa yule kijana ananiambia nilikwenda kufanya kazi mahali fulani. Nilipofanya mahali fulani pale kazi na nini, siku naomba ujira, nipewe ujira. Yule baba mwenye ile akafungua kwenye mkeka chini hapa, akatoa pesa, akahesabu, akampa mshahara wake huo. Alafu baba yule baada ya kumaliza kazi zimefanyika akaondoka, akaenda zake mjini town huko sijui Magomeni huko Mapipa huko. Huyu yuko shambani. Sasa roho likaja la wizi, maana ameona pale burungutu zinafanya nini? Zinatoka pale, anapewa pesa yake. Akasema huyu mzee hayupo, piga simu hayupo, niko mahali fulani. Akasema hii ndio dakika ya kuondoka hapa. Nilale masikini hapa, nilale masikini, lazima niondoke. Pesa zimekaa kwenye mkeka hapa chini. Akaamua akaenda akazichukua nini zile pesa zile, akafungua akakuta maburungutu, akaanza kujaza jaza jaza kila mahali. Akamaliza, akaanza safari kuondoka, akaenda zake. Alipokuwa ameondoka amekwenda, yeye anajiona anafanya nini? Anakata mitaa, yuko kwenye mapoli, anapanda mapoli, anainuka, akikaa chini akitulia, akipumua sasa amechoka, anaangalia huku na huku, anakuja kujikuta yuko pale pale shambani. Siku nzima anateseka. Baadaye sasa amechoka, amelala usingizi. Ndipo sasa mwenye nani anampigia simu, kuangalia simu anaona na yule mzee. Anamwambia uko wapi? Yule mzee anamwambia uko wapi?
Uko wapi? Oh, mimi niko shambani. Akasema mimi ni uko wapi? Rudisha pesa zangu. Sasa anarudisha zile pesa, anakwenda anatoa kwenye manguo, anarudisha mahali pale, kufungua namna ndiye anakuta zimeongezeka zile zilizokuwepo. Zimeongezeka, alafu zimekaa namna hii. Sasa baada ya kumaliza kurudisha zile pesa, sasa amekaa pale ana hofu kweli, hivi itakuwaje? Anasikia mwenyewe amefika. Yule kile kibaba kile kipofika kikamwambia, mwanangu, ulikuwa unataka kufanya nini? Hayo unayotaka kufanya, unataka kufanya nini? Oh, sijui namna gani na nini na nini. Kaambia haya basi, hebu fungua hilo nani? Fungua hilo tena tundubali hilo mkeka huo. Alipokufungua ule mkeka ule, badala ya pesa akalikuta ni joka kubwa kweli kweli, limejiviringisha. Zile pesa ni joka kubwa. Unaiona hiyo? Hiyo ndio pesa ulikuwa umeichukua na ulikuwa unakwenda kuangamia. Lilikuwa mahali fulani, likifika tu linakumeza. Ndio ilikuwa mwisho wako. Basi sikiliza mpendo, sikiliza. Turudi katika somo letu, ukarimu. Tunatakiwa tuweze kuwa wakarimu, tuweze kuwa na utoaji wa ukarimu. Tumesema ukarimu ni ile tabia au ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo Mkristo, awe mkarimu, mtoaji kwa kile ambacho amebarikiwa na Mungu. Hata kazi hii tunayoifanya hii ya kazi hii ya Mungu, Bwana apewe sifa. Niulize, nani ana kiwanda cha pesa? Anayetengeneza pesa nyumbani kwake? Yupo? Wapendwa, tunasikilizana huko? Unajua macho yangu ni makali, naangalia huku na huku. Nikiona unalala usingizi nitateremka nije ili tukutane hapo. Bwana apewe sifa. Siku nyingine mama ndiye ananishikaga breki, leo hayupo leo mama leo. Leo tutakwenda mpaka saa ngapi? Saa 12. Hayupo. Hey. Huwa ananikonyezaga namuona. Yeah. Mamaliza. Sasa sikiliza mpendo. Kwa hiyo tabia ya mtu mtoaji kwa wengine, hiyo tabia ya kutoa kile ulicho nacho ulichobarikiwa na Mungu, hiyo ndiyo roho ya ukarimu. Na roho ya ukarimu ni roho kutoka kwa Mungu. Mungu anataka sisi tuwe wakarimu, yaani tuwe ni watu wa kutoa bila kunung'unika. Kwa mfano, Biblia inatueleza habari za mtu mmoja anaitwa Abraham. Abraham ilikuwa ni mchana. Yule Abraham ambaye tunajua baba yetu wa imani, tunajifunza kutoka kwake, ilikuwa ni mchana na amekaa kwenye mti wake ametulia. Lakini Mungu alikuwa amembariki huyu mtu. Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi, alikuwa na kondoo, alikuwa na kila kitu alichokuwa nacho. Wakati amekaa mchana ule, akaona wanakuja watu wangapi? Watu watatu. Huyu mtu wa rohoni, ni watu watatu, lakini anawaona si watu wa kawaida. Anawaona watu watatu wanamwijia, wanapita karibu na nyumba yake, watu watatu, lakini roho inamwambia ya kwamba hawa si watu wa kawaida. Roho inamwambia hivi ya kwamba hawa ni malaika. Na roho inamweleza kumwendelea kumwambia kwamba hawa ni wawakilishi wa zile nafsi ngapi? Tatu: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna mahali pengine Yesu alizungumza wazi akasema, ukinipenda utazishika amri zangu, na ukizishika amri zangu, mimi na Baba na Roho Mtakatifu tutakuja kufanya makao kwako, ndani yako. Unaona jinsi ilivyo? Kwa hiyo nafsi tatu hizi zina tabia, zina uwezo, zina namna ya kuweza kuwa mahali pote. Kwa hiyo kuna watu ambapo tunaona hawa watu wanakuja watatu mbele za nani? Abraham. Wanapita mahali pale, wanamkuta amekaa kwenye mti wake. Mzee, hujambo? Si jambo, lakini Mzee kwa sababu ana roho ya ukarimu hakusema waendelee basi haya, mbarikiwe mbarikiwe mnakwenda. Akasema hapana, bwana zangu, ndugu zangu, njoni muingie nyumbani mwangu mpumzike kidogo. Jua naona ni kali sana. Unajua mtu mkarimu anakuwa na maneno mazuri. Njoo hapa, karibu kae, karibu muone kajua, ingalau mpumzike pumzike, kajua kapunge punge kidogo, alafu muendelee na nini na safari. Kwa hiyo anakuwa na roho ya ukarimu, ana lugha iliyo nzuri, anakaribisha. Lakini leo katikati yetu au katikati yetu watu wa Mungu hawana roho ya nini? Ya ukarimu, hawana. Hawana. Mtu anaweza kafukuza kabisa bila kujua nini. Na maandiko anasema, hata Yesu alisema kwamba nilikuja kwako lakini ukafanya nini? Ukanikataa. Sasa ulikujaje Yesu? Kuna watu wamekalili ile lisura la picha za nini? Za Yesu. Sio amesimama anafanya hivi, sio amesimama amekumbatia hivi, sijui ameweka kakondoo ameweka begani hapa. Ndio watu wamechukulia hivyo, lakini nataka kukwambia Yesu anavyokuja sivyo hivyo unavyofikiria hiyo picha. Acha hiyo. Yesu anaweza kuja kwa sura ya mtu mwingine, na anaweza kuja kwa sura ya kimasikini, mtu ambaye hana kitu, lakini kumbe anataka kujaribu upewe kitu. Abraham wanamwijia hao malaika watatu, anawaona, anawakaribisha, anawakarimu. Cha kwanza anawaambia kaeni viti, anawapa viti, wanakaa chini. La pili anapiga mbio, anakwenda wapi? Kwenye zizi. Wewe unaichunga zizi, hebu shika ile lindama ile zuri zuri lenye mafuta mafuta, nyama safi, chinja. Anakimbia anakwenda huko kwa mke wake, unga upo wa ngano, tengeneza chapati kidogo kwa mkate pale na hivi na hivi. Huyo ni mtu mkarimu. Leo nani anaweza kufanya hivyo? Nani anaweza kukaribisha watu nyumbani mwake hata akawanawisha mikono? Kuwanawisha mikono tu. Umeshikilia kataulo umekaweka hapa, wapendwa naweni muweze kunawa, mle chakula, karibuni sana. Nani? Hakuna. Hakuna. Kila mtu ana mfumo wake na mambo yake. Wageni hatuwatazami, wenzetu hatuangalii. Wapendwa wenzetu, mtu anaweza kawa tunakaa naye, tunaingia naye, tunasali naye, tunaabudu naye. Unaweza Mungu akakupa macho ya kumwona mwenzako ana kipande cha kanga kile kile. Na mchungaji mmoja mnasoma naye Wabwanga, yule Wabwanga yule baba mkwe wake, baba mkwe wake nilimpeleka Bwanga mimi pale. Sasa nilipompeleka yule mama, nakumbuka kachumba kalikuwa kadogo tu. Nilipofika mchungaji, askofu, wakati huo tunatembea na shang shang baiskeli. Nilikuwa napiga hapa baiskeli mpaka Bwanga. Ndio gari zetu askofu. Najua siku moja nitalipwa na Bwana. Bwana apewe sifa. Hey, kama leo naondoka hapa na shang si nini hii nakwenda mpaka Arusha. Siku nyingine nitatembea kwenye ndege tu. Bwana apewe sifa. Mimi najua ipo tu, saa yangu ipo tu. Bwana apewe sifa. Sitatembea tena na Vanguard. Tatembea na aeroplane, ndege. Na mimi yani ni ingalau kiyozi kinipige pige kidogo na kwenda huko katika hali hiyo. Kwa hiyo wafika mahali pale, kwa kifupi, yule mama nakumbuka huyo mume wake ndiye alikuwa vidogo tu. Nikafika siku hiyo, yani walitoka kitanda walichokuwa cha kwao kilikuwa ni majani ya mgomba. Ndio wamekata majani ya mgomba wakanitandikia hapo, ndipo wanapolala. Wameanza kanisa. Wakaenda kwenye kikome, yani kwenye moto, wamekoka kwenye jiko, kajiko kapo kamefinyangwa finyangwa chuka kwa hapo. Ndio mahali pale. Mama anavua sijui kitenge ndio kanga yake, wakanitandikia. Nimechoka. Mimi koti hii ndio nilifunika, nikaingiza kichwa namna hii, nikalala huko. Sijui mambo mengine huko, kama ni mbu au nini sielewi. Nikaendelea. Unaona jinsi ambavyo ilivyo watu. Leo Ni mbarikiwa. Fika pale Bwanga uone. Ni mbarikiwa. Ni mbarikiwa. Utoaji ni siri kubwa ya Mungu. Kukaribisha wageni. Kwa hiyo neno la Mungu asema Abraham alipofanya mambo haya yote, alipofanya kwa ujumla mambo yote, alipokaribisha wageni. Sasa wageni wanasema asante, tumeshakula. Unajua mgeni akila wazanake uga akibeza kila yani ameshiba, chakula kimeshuka kidogo. Ana relax, anasikia vizuri, anapiga ile na nini. Basi waka alafu hawanawagi mikono Wazanaki wale wazee wale walikuwa mchuzi ule wanapeleka wapi? Kichwani, anarudisha nywele nyuma namna hii. Anasema omusube arahuza kino alili. Yaani kile ulichokula basi kinanukia wapi? Kichwani. Unapita hivi namna hii, wazee wanajua huyu mzee amekula leo nyama, tena nyama nini? Ya kuku au nyama ya ng'ombe au ya mbuzi, zinanuka, zinajulikana kabisa. Kwa hiyo baada ya kumaliza kula hawa, kumbe amewakarimu malaika wa Bwana au zile nafsi tatu za Mungu. Mungu amekuja kumtembelea aone huyu mtu niliyembariki, je, atakuwa na liroho kama nini la paka? Paka mpe ugali, mwekee mahali pale, alafu nenda kufanya nini? Ushike, utapigwa kucha. Yango. Ndivyo ambavyo leo Wakristo wengi Mungu anawabariki lakini hawataki kumbariki nani? Hawana roho ya ukarimu. Hawana. Abraham akisha kuwapa chakula wakashiba, wakati sasa wanataka kuondoka, na anasema sawa, tena nawaondoa. Mtu mkarimu atasindikiza tu. Lakini ukimwona mtu amekatalia nyumbani mwake, uende salama, yuko mlangoni pale, uende salama, ujue huyo hata chakula chake umekula, lakini basi moyoni mwake uchoyo. Yaani lingelijua tena siku nyingine lisingeliweza kwa nini kukanyaga hapa au kurudi hapa. Ndivyo watu wengi wamemzuia Roho Mtakatifu, wamemzuia Kristo, wamemzuia Mungu katika maisha yao. Mungu anatembelea kwa watu kwa namna ya pekee. Kuna watu wamekaribisha malaika pasipo kujua, kumbe wanamkaribisha Mungu katika maisha yao. Soma habari za Matendo ya Mitume. Kornelio alikuwa anajua kutoa sadaka, ni mkarimu, anawapa watu wengine. Wako akina Dorcas, wale wakina mama, mpaka wamama wanakuja wanasimama, wanamwambia Petro, angalia kazi hizi. Huyu mama alikuwa anafanya kazi, alikuwa anashona mashuka, anashona hayo manini ya kuzuia baridi, sweta alikuwa anashona. Akisha kumaliza anamtembelea mama fulani, anampa maneno mazuri, ubarikiwe, Mungu akubariki sana, hebu kachukua kanguo haka kakuweze kusaidia, hebu jipima. Akijipima akiweka namna utaona basi moyo wake unakuwa safi, anasema Mungu abariki, nimemaliza kazi. Haya mama fulani, mimi naondoka na kwenda zangu. Haya, nenda salama. Anaondoka na kwenda zake. Siku ya kufa kwake. Wacha tunasoma juu juu tu, lakini nataka kukuambia mpendo, ulikuwa ni ushuhuda wa ajabu. Mtaa mzima wanapiga kelele wanawake. Huyu mtu matendo yake aliyofanya, matendo ya ukarimu. Alipofika, nendeni mkamwambie Petro aje. Petro alipokwenda kuendewa, Roho Mungu anamshuhudia, anamwambia nenda, lakini nakupa kazi moja. Huyu mwanamke bado ana kazi ya kanisa. Akafika akakuta wameshamuosha. Unavyojua maiti, mtu akifa wanamuosha, kisha maliza varisha mavazi, sijui ni mashera, wengine wanaweka mashera, wengine wanaweka vituko vya ajabu ajabu. Haya, wakamweka mahali pake, wakasema wasubiri akija Petro mtumishi wa Mungu aende kufanya nini? Ibada ya wafu, watu wazika, kisha nenda kwa udongo, utakuwa umerudi katika udongo. Fika pale Petro anaambiwa na Bwana kwamba Bwana we, nimeahirisha. Nimeahirisha. Nenda mwekee mikono, alafu muite arudi tena shambani aweze kuendelea na kazi. Ndipo hapo Petro alipofanya mambo hayo yote, Dorcas akarudi akawa mzima. Kisha kumaliza hakupokea sifa na utukufu, akawakabidhi wakina mama, akalikabidhi kanisa, akaondoka zake, akaenda sehemu nyingine kwa ajili ya kazi ya Bwana. Abraham wakati anakwenda na wasindikiza hao watu, wakasema huyu mtu ni rafiki yetu. Sikiliza, ukarimu wako utamfanya Mungu aweze kufungua vitu ambavyo vilikuwa vimefungwa juu yako. Ukarimu wako utamfanya Mungu aweze kufungua baraka zilizokuwa zimefungwa kwako. Ziko baraka. Kuna mambo ambayo shetani anayepitia, anachukua nyota, anachukua baraka, anachukua miujiza yako, anaifungia mahali. Lakini ukiwa mkarimu kwa Mungu katika yale ambayo amekubariki na wewe ukambariki, Mungu anafungua, analeta baraka juu yako, unarudishiwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo kanisa la Bwana, watu wa Mungu, Abraham anaendelea. Sasa huyu mtu amekuwa mwenzetu, rafiki yetu, ametulisha, ametunywesha, tumekula, tumeshiba. Kwani tusimwambie yale tunayokwenda kuyafanya? Walikuwa wanakwenda Sodoma na Gomora. Na kule Sodoma na Gomora yuko mtoto wa dada yake anaitwa Lutu. Wa dada yake anaitwa Lutu, yuko Sodoma na Gomora. Wakasema sasa sisi tunakwenda kuiteketeza nini? Sodoma na Gomora. Akakumbuka yuko huko huyu kijana, sijui atakuwa amefika huko. Unajua nimejifunza mambo mengi. Ndio maana mtumishi wa Mungu alikuwa ni nani huyu? Ayubu. Alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Kila kunakokucha anatoa sadaka. Inawezekana watoto wangu wamemtenda dhambi nani? Mungu. Alikuwa anasogeza sadaka. Mungu naomba uwapokee, uwasamehe makosa yao na nini yao. Sasa Abraham akakumbuka yuko Lutu. Akasema, je, akiwepo mwenye haki mmoja? Wakasema hatutamteketeza. Wakiwepo wenye haki 30 hatutawateketeza. Wakiwepo 50 hatutawateketeza. Mwenye haki hataweza kuteketezwa. Abraham akasema basi atosha, basi nendeni. Watu wa Mungu wakaachana, kaenda na huko. Unaona Mungu kwa maombi yale ya Abraham, kwa ile tabia ya shukrani, ya kumshukuru Mungu aliyoweza kuifanya, tunaona ndiyo iliyokwenda ikaleta ukombozi juu ya yule kijana wake aliyekuwa Sodoma na Gomora, Lutu. Ni mambo ya ajabu. Unaona nyumba, watu wameizunguka nyumba, wamezunguka nyumba ya Lutu, wamezunguka na wao wana uchungu, wanasema ya kwamba mtu huyu anatuharibia mambo yetu, mtu huyu ameleta tabia za ajabu. Eti kupeleka uokovu na kuwahubiria watu ni kosa. Watu wanataka waendelee kwa mashoga, waendelee kwa wazinzi, waendelee kwa majambazi, waendelee kwa na tabia mbaya, maisha maovu. Lutu alikuwa anawaambia eti imewachukiza. Wanataka kumuua. Malaika wale wakawafunika macho hao watu wa Sodoma na Gomora wasiwaone. Alafu wakashika Lutu na mke wake na watoto wake, wakaambia haya, jiponyeni. Wakaanza safari kwenda katika nchi nyingine ambayo inaitwa leo Jordan. Ndiko ambako walikofikia kule. Kwa hiyo tunaona Mungu, unapokuwa mkarimu, Mungu anafanya kitu. Sasa twende tuangalie katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Mnisamehe, kuna vitabu vitatu tutakwenda kuvisoma. Wakorinto wa pili na ule sura ya 9 mstari wa 11 na mstari wa 12. Wakorinto wa pili sura ya 9 na ule mstari wa 11 na 12. Tunataka kujifunza pale.
Korinto wa pili
sura ya 9 mstari wa 11 hadi 12.
Korinto wa pili sura ya sura ya 9 mstari wa 11 hadi 12.
9 11 12.
Anasema, mkitajirishwa katika vitu vyote.
ndio, Anasema mkitajirishwa katika vitu vyote,
mpate kuwa na ukarimu wote.
Mnatakiwa muwe na ukarimu wote,
umpatiao Mungu shukrani kwa kazi zetu.
Na huo ukarimu huo umpatie Mungu shukrani kwa kazi zetu tunazozifanya ambazo Mungu anatubarikia.
Maana utumishi wa huduma hii,
maana utumishi wa huduma hii
hauwatimizii watakatifu,
hautimizii watakatifu
riziki walizopungukiwa tu,
riziki ambazo walizonazo au walizopungukiwa tu,
bali uzidi sana kuwa na faida.
Bali huu ukarimu Unaleta faida kwao
kwa shukrani nyingi apewazo Mungu.
kwa shukrani nyingi mtakazomrudishia nani?
Mungu.
Mtakazomrudishia Mungu. Kwa hiyo nataka kukwambia mpendwa, tuna ujenzi wa nyumba ya Mungu. Huko kazini unakofanikiwa, Mungu ndiye anakufanikisha. Kuna watu wanabarikiwa lakini hawaoni namna ya kumbariki nani? Mungu wao. Wana shida zao, wana taabu zao, wana mahitaji yao, wanataka Mungu awafanyie, lakini wao hawamjui Mungu wao wala kumfanyia Mungu wao ukarimu. Hebu mtu wa Mungu wa Hebron, anza kuwa mkarimu kwa nani? Kwa Mungu. Toa sadaka ya shukrani, mshukuru Mungu anapokulinda. Mungu aliyekujalia, Mungu aliyekubariki, Mungu aliyekupa nafasi, hata kama ni ya kuuza nyanya, Mungu ndiye amekupa. Kuna watu wapo hawaoni, ni vipofu, shetani amewapofusha. Hata biashara ya nini? Ya nyanya hawaoni, lakini ni ya muhimu sana. Nyanya ni ya muhimu sana, kitunguu ni cha muhimu sana, chumvi ni ya muhimu sana. Ukifunguka mtu wa Hebron, ukamjua Mungu, ukawa mkarimu kwa Mungu wako, huyu Mungu aliyekupa elimu, huyu Mungu aliyekupa biashara, huyu Mungu aliyekubariki, funguka. Rudia tena mstari huo mpendwa, rudia, naomba usikilize kwa makini maneno haya.
Biblia inasema, mkitajirishwa katika vitu vyote,
Ndiyo, kama Mungu amekutajirisha katika mambo yote,
mpate kuwa na ukarimu wote,
unatakiwa uwe na ukarimu wote.
mpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu.
Huo ukarimu ambao unaupeleka kwa Mungu kumpa shukrani ya kila ambacho Mungu amekutendea.
Maana utumishi wa huduma hii
Maana utumishi wa huduma hii ya ukarimu
hauwatimizii watakatifu riziki
hauwatimizii watakatifu tu riziki tu
walizopungukiwa tu,
walizopungukiwa tu.
bali huzidi sana kuwa na faida
Hii huduma hii inatuletea faida
kwa shukrani nyingi apewazo Mungu.
kwa shukrani nyingi ambazo takazosimama mtu wa Mungu na kumbariki nani? Mungu. Mwambie jirani yako, mbariki Mungu. Kuna faida kubwa sana ukimbariki Mungu. Mwambie, ukimbariki Mungu, Mungu ataziachilia baraka kazini mwako, shambani mwako, kwenye biashara zako, kwenye kila unachokifanya ambacho Mungu amekubarikia. Ukimbariki naye atakubariki. Kwa hiyo jenga tabia ya ukarimu kwa Mungu wako ambayo wengi hawana, wanabakia ni kuloloma, wanabakia ni kulalamika. Hebu sikiliza, Mungu anamwambia Kaini, je, ungelifanya vizuri, je, nisingelikubariki? Haya, twende kwenye mstari mwingine, Mithali sura ya 22. Mithali 22. Tuangalie mstari wa 9 hata ikiwezekana na wa 10. Mithali, kitabu cha Mithali 22, tuangalie mstari wa 9. Maandiko anasemaje?
Biblia inasema, Mithali 22 mstari wa 9, mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa,
Ndiyo, ndiyo, mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa.
maana huwapa maskini chakula chake.
Maana kama na jicho la kuwapatia masikini chakula chao au mahitaji yao, Mungu atambariki. Halo? Halo? Hebu mtazame jirani yako, ana jicho la ukarimu au ana jicho la ubahili au ana jicho la chuki, la kiburi au hasira? Yaani kuna watu ambao hivi nafikiri Kaini alikuwaje mpaka Mungu anazungumza naye. Jamani, shilingi 50 kweli, shilingi 50 unakosa kabisa, unakaa hapo na starehe hata mpaka Jumapili inayokuja umestarehe.
Inakuja hata 100 huna, hata kusogeza katika mezani pa Bwana. Mungu anasema nini? Hawaoni? Rudia huo mstari. Sikiliza. Rudia huo mstari.
Biblia inasema,
Watoto naomba mtulie. Tulia watoto. Tandika viboko hao wakae vizuri. Sikiliza vizuri.
mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa,
Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa.
maana huwapa maskini chakula chake.
Jicho lake anapotazama, kama Abraham aliangalia kwa sura nyingine, kwa mtazamo mwingine, alikuwa katika roho. Alipokuwa anawatazama hawa watu, alijua ya kwamba hapa nitakapokwenda kuwatendea ziko baraka. Ziko baraka. Watu, kuna watu hawana jicho la kutazama mbele, la kuchungulia mbele. Wana macho lakini hawaoni. Wana masikio lakini hawasikii. Wana midomo lakini hawasemi. Uwe na macho, uwe na jicho. Amesema jicho la nini? Jicho la ukarimu. Halo?
Amen.
Halo? Kabemera. Vua hiyo jicho, hayo macho ya macho bwana. Hebu mgeukiane jirani yako, mwambie uwe na jicho la ukarimu. Mwambie uwe na jicho la ukarimu, ndugu yangu. Hapa tunajifunza uone kwamba Mungu anataka nini. Uwe na jicho la ukarimu. Angalia mbele, angalia mpendwa. Kama unataka baraka, uwe na jicho la nini? La ukarimu. Angalia masikini, waangalie wajane, waangalie yatima, wako wenye shida. Kama kanisa hatutakuwa na jicho la pili, jicho la ukarimu kwa ajili ya kuweza kuwakarimu wenzetu. Mungu, nilikuwa namsoma Mungu wakati katika somo hili, wakati namwambia Mungu nizungumze nini. Namwona Mungu, Adam na Hawa wamekosa, wamejificha. Mungu anawatafuta, mko wapi? Sasa tumejificha, tuko uchi. Nani aliwaambia mko uchi? Wakaanza kujitetea na mambo mengine mengi. Lakini Mungu ili awaondolee aibu hiyo, akamchinja mnyama, akatoa ngozi, akaja akawafunika Adam na Hawa. Toka hapo hautakiwi kutembea uchi. Halo? Nyie mnaotaka kutembea uchi, masuruali mmeteremsha hapa, matako mnaweka nje, marufuku. Mungu hapendi tabia hiyo. Ukarimu wa kwanza alimvisha vazi mwanadamu, hakutembea uchi. Dada zangu, wakina mama, hatutakiwi kutembea uchi. Mungu hapendi. Mnataka Mungu awaambie nini? Kama angelikuwa amewaacha uchi, si angelisema nikawaacha? Lakini aliwavisha kwa ukarimu, akatoa kondoo, akawachuna kondoo, alafu akamvisha Adam na Hawa, akamwambia nendeni. Uwe na jicho la ukarimu. Angalia, jicho la ukarimu litakuletea baraka. Jicho la ukarimu, angalia nyumba ya Mungu inataka nini? Nini kifanyike kwenye nyumba ya Mungu? Tusiwe watu wa kuwa basi tuko tu makanisani, tuko hapa tu, tunakuja kumwabudu Mungu. Mungu anataka tuangalie hata katika ibada hizo kuna kitu gani hata hivyo. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa, ukiingia kwenye Zaburi ile 100 na ngapi ile nasema sijui kuna vyombo, kuna matoanzi, kuna firimbi, kuna nini. Kwani ukatoa leo nimetoa gitari imekuja mahali hapa. Tulikuwa hatuna gitara solo, lakini leo sasa hivi tunaona muziki mzuri, si ndio hivi? Lakini bado inapungukiwa. Zaburi 150, hapo kuna vitu ambavyo vinatakiwa. Fanya. Bwana apewe sifa. Unaona kuna kitu kinatakiwa. Maana naona foka, naona mtu anaviringisha viringisha. Kuna watu wametoa hayo mapazia. Na waombea.
Mimi kama mchungaji nawaombea, na ninaona sifa wanapokuja watu wengine hapa, wanaangalia wanaona kanisa liko vizuri, mapazia yamekaa vizuri. Nenda utakuta sehemu zingine pazia lingine limekaa hivi kama linataka kwenda si wapi. Lakini hapa mafundi stadi wamekaa hapo, akina nani wale, choma vyuma, vitengeneza vizuri, weka kwa mahesabu, kila kitu kimekaa vizuri. Halo, uwe mkarimu kwenye nyumba ya Mungu, jua kumtumikia Mungu. Haya, twende tuangalie andiko lingine. Daudi anasemaje katika Zaburi? Zaburi ya 116 na mstari wa 7.
Biblia inasema, e nafsi yangu urudi rahani mwako.
Anasema huyu mtumishi wa Mungu anasema, hey, nafsi yangu rudini wapi?
Rahani mwako.
Rudi katika raha ile inayotakiwa ya mwanzo. Unajua kuna kitu wamepoteza watu.
Kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu.
Kwa kuwa Bwana amekutendea nini?
Ukarimu.
Ukarimu. Rudi moyo wangu, nafsi yangu, maisha yako. E mtu wa Mungu wa Hebron, rudisha. Uwe na jicho la kutazama mbele, uwe na jicho la ukarimu. Wewe Mungu amekutendea yaliyo mema. Hebu rudisha moyo wako kwa Mungu wako. Amen. Rudisha moyo wako kwa Mungu wako, maana Mungu amekutendea mambo makubwa, mambo mazuri, na anataka kutendee. Lakini mwanadamu kwa kutojua kile ambacho Mungu anataka kusudia katika maisha akufanyie, moyo wako unazidi kuweka mbali. Hata inapokuja sadaka, mimi siwezi, mimi ni hivi, umejikinai, yaani umejikatisha tamaa, umejifanya nini? Hebu mtu wa Mungu, weka hapa mkono wako, sema nafsi yangu rudi kwa Bwana. Nafsi yangu mrudie Mungu. Haleluya. Maana Mungu, sema maana Mungu ndiye aliyeniumba, amenifanyia ukarimu, ndio maana niko hai. Kama Mungu angelikuwa katili, angelikuwa na roho hizo tulizo nazo leo, tusingelikuwepo hapa. Tusingelikuwepo hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona Daudi anagundua nafsi yake, anataka airudishe. Hebu mtu wa Mungu, kaa chini, rudisha mahusiano yako na Mungu, rudisha tabia, rudisha ile nia ya mwanzo uliyokuwa nayo ulipookoka. Hukuwa nini? Hukuzuia vitu vyako, lakini yako mashambulizi ya shetani yamekuja leo, yameingia ndani ya wanaume, wanawake, vijana, mabinti. Kuna roho mbaya zilizoingia, hata hawapendi kuona wanafanya yaliyo ya Mungu, hata kutoa sadaka. Mtumikie Bwana, tengeneza mambo yako na Mungu. Baada ya hapa, kumbe unapotoa sadaka yako hapa unamtolea Mungu. Hata unapowapa maskini unajiwekea hazina yako wapi? Mbinguni, ambapo roho yako siku utakapotoka hapa, wanaimba niagieni niagieni hapa, wanaaga wanaondoka, na wewe uko mbali. Aidha kama unafanya vizuri na unakuwa mkarimu kwa Mungu, utakuwa na Bwana katika ufalme wa mbinguni. Na kama hazina yako unajiwekea kuzimu duniani, Unajua kuna watu kabisa 50 imeshinda kutoa, lakini hapa hapa baada ya kutoka anakwenda kukutana huko na kijimama au kijidada, anakwenda kutoa maburungutu ya pesa kwa mashetani. Lakini 50 amezuia kuitoa kwa Mungu wake. Rudisha moyo wako, angalia kazi ya Mungu, alafu Mungu ndiye anayekupa baraka, anakubariki wewe. Hebu tuangalie Wakorinto wa pili, turudi sura ile ya 9. Tunataka tuangalie mstari wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 9 ile ile, na mstari tuangalie mstari wa 6. Hata ikiwa na wa 7 hata na wa 8 sio mbaya.
Biblia inasema, lakini nasema neno hili.
Sikiliza. Ndio. Lakini Mtume Paulo anasema nasema, lakini nasema neno hili.
Apandaye haba atavuna haba.
Anayepanda haba atavuna haba.
Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Anayepanda kwa ukarimu, yeye asubiri kuvuna kwa ukarimu.
Kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Kila mmoja wetu, baba, mama, binti au kijana, kila ulichokusudia fanya, lakini nakufundisha uwe mkarimu, upande kwa ukarimu, ili kusudi saa itakapofika uvune yaliyo mema kutoka kwa Mungu. Endelea.
si kwa huzuni wala si kwa lazima.
Wala si kwa huzuni, wala sio kwa lazima.
Maana Mungu humpenda yeye atoe kwa moyo wa ukunjufu.
Mungu anampenda mtu ambaye anatoa sadaka yake, anatoa mchango wake, anatoa kwa moyo wa ukarimu au wa ukunjufu. Huo ndio mpango wake wa Mungu. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Hivyo ukifanya kwa Mungu wako na ukapanda kwa ukarimu, bila kujali, bila kuangalia, bali bila kusikiliza mawazo ya watu. Maana kuna mtu mwingine anataka kufanya kitu mpaka aende aulize kwamba unajua mimi nataka kufanya. Unakwenda kuuliza nini? Sikiliza, tengeneza mambo yako na Mungu. Daudi anajipima, anaona kwamba kwa kweli nahitaji kurudi kwenye laini ya Mungu. Tengeneza mambo yako na Mungu. Weka mambo yako vizuri. Uwe mkarimu, hasa katika siku tulizonazo za mwisho ambazo tunataka kumalizia kanisa kwenda kwa Baba mbinguni, ili uende mbinguni na roho yako iwe mbinguni. Kama unataka kuingia mbinguni, lazima uwe mkarimu. Na kwanza ukarimu, anza na Mungu. Anza na Mungu, alafu na jirani yako.